Alexander TV for professional update. Sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na kurudi nyumbani kwa Huba. Labda hapo unaweza ukawaambia nini watazamaji kuhusiana na ndoa ya Rich Quellow na Huba mpaka sasa hivi?
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexander TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexander TV. Tui.
Yes, bade kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, leo tumemtembelea mama yake Rich Quellow. Kama unavyoelewa kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kitaani, na kama jinsi unavyojua mama yake Rich Quellow ni moja kati ya akina mama ambao wanafanya kazi na hapa kazi tu, au sio mama?
Ndio.
Yeah. Ko ni msanii wa nyimbo za asili. Kwa leo tumekuja kupiga naye story kwa sababu kuna mambo mengi ya msingi ambayo ni ya muhimu kwako wewe mtazamaji wa Alexander TV Online. Nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha behind the camera. Habari za saizi mama?
Salama.
Uko vizuri?
Niko sawa.
Uko fiti kabisa?
Niko sawa kabisa.
Kama uko serious sana.
Hapana.
Oh yeah. Sawa sawa. Kwanza mpaka sasa hivi kazi zenu zinaendeleaje mama?
Zinaendelea tu vizuri.
Kuna tetesi kuwa kazi zenu zinakuwa zinapostiwa kwenye channel zingine. Hiyo issue imekaaje?
Sijaelewa elewa. Sijaelewa kabisa.
Kwa hiyo inatokea kazi zenu watu wengine wanakuwa wanaziposti?
Ndio.
Na mpaka sasa hivi mmechukua jukumu gani?
Hatujachukua jukumu yoyote. Bado tukingaliki tu hivi hivi.
Okay. Watu wengi wanazungumza pia, kuna watu wengi ambao wanazungumza kuhusiana na kazi zenu kwa sababu ninyi hamfanyi promotion ya kazi, kuzungumza kwa labda ile coming soon nini na nini, lakini kazi zenu zinaonekana kwenda sana kwenye YouTube. Inategemea na nini?
Si ni kazi, tunachapa kazi vizuri. Ndio.
Kazi za mchezo ule. Hivi channel yenu ya YouTube inaitwaje?
Umoja ni Nguvu Group.
Umoja ni Nguvu Group. Kwa mtazamaji, kama unavyoelewa, unaweza ukatembelea hapo kwenye YouTube ukapata kazi zao ambazo ni kazi za asili. Kuna watu wanacheza ile noma mle ndani. Kwa unaweza ukafika pale ukasubscribe, ukalike na ukacomment, kwa sababu hiyo hapo itakuwa ni support kubwa kwao na kuendeleza vipaji vya akina mama. Pia tulikuwa na tetesi kuwa kuna kazi ambayo mlikuwa mmeandaa kuhusiana na siku ya uhuru wa DRC le 30 juin.
Ndiyo, ilikuwa kazi bado ipo, lakini ilifikia kwenye changamoto kubwa sana.
Ipata changamoto.
Ndiyo.
Oh yeah. Changamoto ilikuwa nini hasa?
Yaani producer hakuwahi kuitoa haraka.
Okay. Alichelewesha.
Alichelewesha yani.
Kwa hiyo ilipita tarehe 30 kazi haijatoka.
Ndiyo.
Inakuwa ni shida sana kwa maproducer wetu. So sasa hivi mmechukua jukumu gani? Mtaitoa tu au vipi?
Tutaitoa tu kwa sababu tulikuwa tumeshaandaa. Ndiyo.
Video yake pia mmeandaa?
Ndiyo, tumeandaa.
Hapo mtakuwa mmevalia sare ile yani bendera. Naona blue kama hapa ndani nini?
Ndiyo.
Kwa hiyo halisi sana, wewe ni mzalendo. Wewe ni mzalendo sana.
Ndiyo.
Okay. Sawa, lakini pia katika hayo hivi kwa upande wako ni changamoto gani ambazo mshazipitia katika kazi yenu ile?
Basi changamoto waga zinakosa.
Hazikosi.
Changamoto nyingi sana. Lakini kwenye changamoto ndio kukosi nani mafikiri ya kuzitia vizuri.
Okay.
Tunapambana hivyo hivyo.
Tunapambana. Sasa hivi mpo wangapi?
Sasa hivi naona tumebaki 20 sijui na saba hivi.
27.
Ndio.
Akina mama.
Ndio.
Mimi najua wewe ndo CEO. Ina maana kiongozi. Hivi kwa upande wako kama uongozi wako, unajua unaongoza akina mama. Ni tofauti sana na hawa vijana ambao wanaongoza vijana wenzao. Kwa upande wako kama akina mama unahisi kwamba kuna ugumu gani wa kuongoza akina mama?
Kwa sasa hivi sioni tena ugumu kwa sababu nimeshazoea.
Umeshazoea. Mwanzoni ilikuwaje?
Ilikuwa ugumu sana.
Ugumu. Labda baadhi ya watu kutokusikiliza au vipi?
Ndio.
See. Vizuri sana, vizuri sana. Kwa upande wenu pia tukisalia hapo hapo kwenye kazi yenu ya akina mama, hapa kazi tu. Walio wengi walikuwa wanajua kwamba Walikuwa wanajua kwamba asilimia kubwa ya kazi yenu ni kwenda kufurahisha kwenye masherehe, lakini sasa hivi mmejikita kabisa serious hata kwenye YouTube na kujiingizia kipato. Kwa upande wenu mnafaidi vipi mziki wenu tukiachana na yale ya kucheza kwenye masherehe au kuburudisha mambo kama nayo?
Ila kwa upande huu kwa kweli bado hatujapata faida yoyote ile. Bado tunaendelea na kazi.
Yeah.
Ndio.
Wanasema kwamba unapanda kwenye jua, unakulia uvulini.
Ndio.
Aisee, hongereni sana.
Asante.
Lakini ishawahi kutokea kwa upande wenu hivi akina baba na wao wanaweza wakajiunga na ninyi? Wanaruhusiwa?
Ni kutaka sasa, lakini sijui. Naona kama ni vigumu.
Ni vigumu.
Wakina baba kuingia kwenye kazi kama hiyo hawawezi.
Zile digidi digidi digidi.
Hawawezi kwa maana ni kazi ya wakina mama hiyo.
Ni kazi ya kina mama. Kwa wao hawawezi.
Ndio.
Kuna vijana wanacheza kama mimi.
Kuna vijana wale wapigaji wa ngoma wale. Ndio tunapambana nao.
Okay. Sawa. Hivi kwa upande wako ukiangalia hawa vijana wetu ambao wanaimba mziki hapa, ambao hawaimbi kazi zile za asili, unafikiri kuwa kwa upande wao kuna I mean akina Rich Quellow wana changamoto gani ambayo wewe ushagaiona da hawa vijana tofauti na sisi, wao hiki kwao akijaenda vizuri? I mean unaweza ukawashauri nini vijana wetu ambao wanaimba mziki?
Si wale wana vya kwao na sisi tuna vya kwetu. Yaani havilingani sasa.
Okay.
Mziki wao na mziki wetu havilingani. Tuko tofauti.
Mko tofauti. Lakini nafikiri utofauti mkubwa ambao ninyi kama akina mama ambao mnafanya mziki wa asili na hawa vijana wetu, kwa sababu kuna lugha ambayo naisikiliza sasa hivi vijana wanazungumza kuwa ili kupata vibe lazima unajichemsha. Vibe na maana ile kuwa vizuri lazima unajichemsha. Kauli kama hiyo kujichemsha, labda vile kwa vilevi nini na nini, kwako unaweza ukaipokeaje hiyo kauli?
Kwa sisi hapana.
Kwenu mnaikuwa serious?
Kwa sisi hapana.
Hapana kabisa.
Ndio.
Oh yeah. Sawa, ebane mtazamaji wa Alexander TV Online, naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha behind the camera, tunapiga story na mama yake Rich Quellow, mama yake Huba, mama mkwe na maanisha wa Huba. Leo tunapiga naye story, ametabasamu baada ya kusikia mama mkwe wa Huba. Au sio mamangu? Ya, tumekuja kuzungumza naye kuhusiana na mziki wao ambao wanaufanya, mziki wao wa asili na pia kuhusiana na mambo kadha wa kadha ya kimziki. Sasa hivi kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kuhusiana na kurudi nyumbani kwa Huba. Labda hapo unaweza ukawaambia nini watazamaji kuhusiana na ndoa ya Rich Quellow na Huba mpaka sasa hivi? Yeah, inachekesha wewe.
Nachekesha.
Yeah. Unaweza kuambia nini?
Kuambia nini?
Yeah. Yeah. Maana katika interview ambayo tulizungumza na Huba alizungumza kuwa mambo yako fiti, fiti kalifiti. Namuona mtoto na nini, sabuni anapata, anamshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndiyo. Basi tutatupa mtoto.
Hapana.
Hatuwezi tukamtupa, hata mama yake hatuwezi tukamtupa. Hatuwezi tukamtupa kwa sababu ni mke wa Richa tu.
Okay. Yeah. Hata iweje. Okay. Labda kuna wale ambao wanazungumza vibaya kuhusiana na ndoa ya Rich Quellow na Huba, unaweza ukawaambia nini?
Si unajua walimwengu ndo walivyo.
Walimwengu wabaya.
Kusema sio vibaya, ila usemaji ndo mbaya.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukawaambia nini?
Ameenda kwanza ila atarudi tu. Yupo tu.
Atarudi. Yupo. Okay, ameenda vizuri kifamilia fresh.
Ndio.
Okay. Sawa sawa. Okay, Rich Quellow ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa na ambao wanasikilizwa sana mitaani, lakini siku hizi vijana wanazungumza kuwa Rich Quellow ni kama anazima, Rich Quellow haendi popote. Unaweza ukawaambia nini?
Yupo.
Hivi Rich Quellow anaweza kuzima?
Hapana.
Hapana. Kwa nini?
Hawezi tu kwa sababu ni kipaji.
Ni kipaji.
Hawezi kukiangusha.
Hawezi akakiangusha. Kwa hiyo unambariki sana mtoto katika kipaji chake.
Ndio.
Da. Baraka zako pia kwa Huba.
Zote kabisa.
Lakini watu wanazungumza kuwa wewe una kipaji cha kuimba, Rich Quellow ana kipaji. Kwa hiyo tunaweza tukatazamia kolabo yako wewe Rich Quellow na wanataka nini, mke wa mwana Mkamwana yule Huba mwelekazi. Unaweza kapiga ka collab hivi, kawimbo fulani wa mashauri na nini?
Itaweza kuwezekana tu.
Inaweza.
Ndio.
Mimi naweza nikasupport hiyo kazi sana. Baada ya Huba mtoto kutoka nje na nini, mkapiga hiyo.
Haina shida.
Kawapeleka pale kwa producer. Sio yule mzuri. Sio yule wa kuzingua yule.
Haina shida.
Kwa vizuri. Hivi unaweza kupendelea kuimba wimbo wa aina gani? Kiwa nao.
Si wa furaha tu. Tunaimba wimbo wa furaha.
Maboto ikiolo wa ola. Okay, asante. Labda kuna chochote ambacho unaweza kutaka kuambia watazamaji wetu?
Sina chochote.
Hauna? Kuhusiana na Rich Quellow na Huba, waambie.
Nitawaambiaje?
Waambie eti yule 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 mke wa mwana yule. Mke wa mwana yule.
Yeye ni mke wa mwana, basi kuna kingine. Yeye ni mke wa mwana kweli.
Hakuna. Nimeona umecheza sana kipindi cha uzazi wa Huba.
Furaha.
Furaha sana.
Nafurahia mjukuu.
Mchubile kila sehemu.
Ndio hivyo.
Paka nchulo ose.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Aisee, asante sana. Ebane, mtazamaji wa Alexander TV Online, sina la ziada katika kupiga story na mama yake Rich Quellow. Kuna mambo baadhi ambayo ameyazungumza kuhusiana na Huba, kuhusiana na Rich Quellow. Kikubwa ilikuwa ni faida kwako wewe ambaye ni mtazamaji wetu Alexander TV Online. Nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Bye bye. Alexander TV for professional update.